Simba huyu anagoma kuzungumza na mchezo umeshatamatika. Mnyama Simba amepasuka kwa maana nyingine goli 2-1. Tunao hapa mashabiki wa Simba ambao wako hapa wakiwa brother, mambo vipi?
Safi kaka, mambo Shwari shwari.
Wema. Bwana, matokeo umeyapokeaje?
Matokeo tumeyakubali kutokana na kikosi chetu, kwa sababu kama unavyojua tumeanza na mastraika wengi. Timu yetu mastraika mara nyingi wamezingua.
Nadra sana kuona mtani anafungwa mara mbili mfululizo, lakini kwenu nyinyi msimu huu imewezekana.
Ni kweli kwa sababu kama unavyojua nadhani katika usajili tumekosea, na hasa tulipomtoa Fili na mwenzetu nani Baleke, lakini ndio hivyo tunajipanga kwa ajili ya mechi ya mwakani vile vile.
Wana shida ilikuwa ni nini?
Shida confidence, team kidogo imepoteza nani. Unajua tumetoka kwenye draw, tumetoka kwenye kufungwa Champions League. Kwa hiyo timu imedrop, ndio hivyo.
Msimu huu bwana kama umetepeta sana msimu huu.
Ni sawa, ni kweli nimefungwa mechi mbili, lakini mwenyewe umeona kwamba mechi ya pili tumecheza vizuri na tumeweza kuconcede, tumepata goli.
Kwa jamaa zenu kweli wako bora.
Yanga wako vizuri. Yanga wako vizuri.
Nakubali.
Tunakubali. Tunajipanga kwa mwakani.
Kwa ndoo yao.
Na ubingwa kwa pointi 9.
Unakiri hilo?
Nakiri.
Bwana, nyinyi shida yenu sasa hizi lawama mnamtupia nani?
Hapana, shida tukisema tuanze kutupiana lawama, muda umekwenda.
Ndio.
Tujipange, tuangalie kama ni viongozi ndio kama hivi.
Bwana, pole na kila la heri.
Asante sana.